الليل والنهار. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Ma yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa ma yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa antum muslimun. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa ma yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nari. A'adhana Allahu min dhalik. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na Muislam, tunaingia katika mada yetu moja kwa moja, mada ambayo inazungumzia ya kwamba namna gani shetani kumtembea mwanadamu. Manake shetani humtembea mwanadamu ndani ya mwili wake, kumake mwanadamu, maana shetani humtembea mwanadamu katika mwili wake. Ndio mada yetu. Jibu ndiyo, mwana shetani humtembea ndani ya mwili wa mwanadamu, humtembea shetani. Kufuatana na hii hadithi an Safiya binti Huyai radhiallahu anha anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala inna shaytana yajri min ibni Adam majra dam. Anasema kwamba hadithi kutoka huyu Safia mtoto wa Huyai, Allah muiradhi, anasema kwamba hakika Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisema hakika inna shaitan, taka na nuni taukid, inna shaitana, hakika shaitani, yajri, humtembea mwanadamu katika mwili wake, majra damu, Make kama vile damu, vile damu inavyokutembea katika mwili wako, pia na shetani hutembea vile vile modeka vile damu. Ndio maana kuna wakati unakutana shetani madamu yuko kutembea, unasikia kuna wakati unasikia tumbo linauma au tumbo linakorogeka, au unasikia mguu, unasikia uzito kwenye mabega, au unasikia uzito kwenye mguu au kwenye mkono, au saa moja unasikia mkono kidogo hauna nguvu au miguu haina nguvu. Ndio pale unakutana watu wengi sana ikifika wakati wa ibada unasikia anakuwa mdhaifu, anakuwa nguvu, anakosa nguvu. Inakuwa ni yule shetani anamtembea katika mwili wake. Shetani ana uwezo, shetani yuko na uwezo ya kumtembea katika mwili wa mwanadamu, huyo uwezo yuko nao, kama hii hadithi inatuhakikishia kwamba shetani humtembea mwanadamu ndani ya mwili wake, mwendo wa damu hutembea, anakutembea kama vile damu inavyotembea katika mwili wako, na yeye huyo uwezo uko nao kutembea tembea katika mishipa yako hivyo, kama vile mwendo, kama vile damu. Inna shaitana yajri min ibni adam majra dam, anasema kwamba shetani humtembea mwanadamu kwa vile damu inavyokutembea katika mwili wako, na yeye hutembea vile vile na yeye. Hii ni hadithi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa tufahamu, kuna wengine wanasema kama wengine, baadhi ya wengine wanasema kama hawa anakuwa ni pembeni tu, anakuwa pembeni tu, anamshawishi mwanadamu kwa pembeni, hawezi kumwingia ndani. Hapana, hadithi ya Mtume inazungumzia ndani, ana uwezo kuingia hata ndani kama mwendo wa damu. Fuatana ya hadithi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ana huyo uwezo uko nao kuingia na kutembea kama vile katika mwili wako kama vile damu. Ndio anaweza kuingia akafimbisha tumbo. Hasa kina mama utaona wanaenda kule kwa washirikina eti wafanyie wapate uzazi. Wale washirikina wanafanyia vitu mashetani, ule shetani wake, ule shetani anavyosema, anamwambia, anamwamrisha vimbisha tumbo alafu uzuie damu ili aone kabeba mimba, kumbe ni vya uongo, masi mimba kubeba. Wamama wengi hapa kudanganyika na hivyo, mashetani yanafimbisha tumbo au yanaenda kucheza kule tumboni, tumboni anacheza aone kama vile amenasa mimba, na ile damu ile shetani anaiziwia isitoke. Akiona kama mama akiona damu hakutoa na tumboni anasikia vile kichezo eti ni mimba, kumbe ni shetani. Sana uwezo kuingia anacheza cheza, huyo uwezo kunao. Fuatana na hadithi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ana uwezo huyo wa kuingia, anacheza cheza, anacheza pale eti ni mimba, kumbe sio mimba. Ana uwezo kushawishi kwa pembeni, kuingia kwa ndani, huyo uwezo uko nao. Akili dawa yake tumeitoa, dawa yake tumeitoa. Tumeitoa dawa yake ya huyu, zile ruqya kusikia kwa bidii, zile ruqya kwa bidii, kusikiza kwa bidii kwa kila siku, maji ya dua unakunywa nini, kuwa na udhu wakati wote, ibada, kuacha maasi. Maasi ndio anampaga nguvu shetani, inampaga uwezo akutembee anavyotaka katika mwili wako. Lakini kama maasi ukifunga, maasi ukayafunga, ukawa ufanya ibada, miziki ukafunga, zina ukafunga, ushirikina ukafunga, nini nini mabaya yote, kuwana nini yote ukafunga mabaya, ibada kwa wingi, utamfunga fasi moja, utamfunga ile kukutembea tembea, ataacha, utamtia kwenye jela, utamfunga aache kutembea tembea. Kitu kitachomfunga ni ile ibada yako, ndio inamfunga ile shetani, anakuwa apate tena nguvu za kutembea tembea, koja huku anaenda huku katika mwili wako, anatoka anarudia, anaingia, anapita hivi, anakushawishi kwa nje, anakushawishi kwa ndani. Maana kuna shetani anakushawishi hata ukiwa mbele yako unaona kitu tamaki, unaona kimi mbele uko unaona kitu sikioni tena. Anaweza akushawishi kwa nje, anaweza anakushawishi kwa ndani. Huyo uwezo yuko nao kufuatana na hadithi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kushawishi kwa ndani, ana uwezo kama ya hadithi imesema kama anatembea katika mwili wako, anatembea akitaka afanye hivi katika mwili wako, anafanya hivi, anafanya, anakida wake niyo Kumtegemea Allah, kwa na Allah, sababu hauwezi kufanya chochote chochote katika mwili wako mpaka Allah subhanahu wa ta'ala aamue. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, hamwezi kutaka chochote mpaka Allah aanze kutaka. Hawezi mwanadamu wala jini, huyo uwezo hawezi kufanya chochote mpaka Allah kwanza aanze kutaka kwanza. Sasa Islam ndio hadithi nimezungumzia kwamba shetani asitushawishi tujue kwamba gisi wanavyotembea katika mwili mwanadamu, hutembea katika mwendo wa damu, na dawa yake nimetoa kama hiyo kuziwia ni kuishika kidini tu, shika kidini, yale Allah kakuamrisha fanya, yale Allah kakukataza acha. Basi ukifanya tu hivyo utakuwa umemfunga ile kutembea tembea, itakuwa imekwisha kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukijiacha hivyo anakutembea, ndio pale ana uwezo kufanyia hivyo, chezea tumboni, si tumena koroga nini, tumenauma eti ni sumu, kumbe sio sumu. Tumena kuma na kuma sumu sumu, kumbe sio sumu, ni shetani. Ukisomewa tumbo limeisha, ukinywa maji ya dua mara mbili mara tatu, tumbo limeisha. Tumbo limeisha, unaona, tumbo limeisha. Wewe unajua ni sumu, kumbe sio sumu, haviwage Islam. Kina mama, hasa kina mama, vitu vya sumu univizagaza kweli. Wengi walikuja kwangu sumu sumu, naambia sio sumu, acha nikusomee, nikimsomea sasa naambia ile sumu iko wapi? Umeenda kwenda kwa kupima eti ni sumu. Sasa mbona hapa sio ni sumu? Iko wapi? Namsomea, namsomea, nikimsomea imeisha. Ni njia ya washirikina wako wanadanganya danganya ni sumu, ni sumu, ile wawaleni faranga, wawaleni faranga. Kumbe ni shetani anachezea tumboni, sababu ana uwezo aingie tumboni acheze cheze mle, kufuga tumbo likuume, ama kufika vile una mimba, kumbe mimba hauna. Ni michezo ya mashetani yanavyofanya hivyo, ili wawapelekee faranga wale wateja wenye kuwafuga wale wateja. Unaona? Basi ni hayo tu, sasa tumeomba tumekumbushana tu haya madogo. Sasa tu danger, tuelewe shetani. Ukisikia kama hapa sasa, kisa mmoja sikia mama, jana nikisikia hapa hivi tena sikia tena huko hivi tena sikia tena huko. Kuna wengine wamempiga machanjo machanjo mwili mzima hivi, nakisikia hapa wanapiga chanjo 100, kesho kimehamia huku, maana sana tembea, anapiga zingine chanjo 100, kesho kumguu, hivi kimehamia kumguu, chanjo zingine ya 100 200 wanamchanja, kimehamia huko. Kuna mama mwanao mwana baba umempiga machanjo mengi sana kwa kufuatana na huyo shetani ambaye anakutembea. Kumbe ni shetani anakutembea, anaenda huku anaenda huku anaenda huku. Sasa wewe haujui, unacheka nimerogwa nimerogwa, kumbe ni shetani. Basi ni hayo tu. Tumekumshana tumjue shetani uwezo wa kutembea ndani ya mwili wako yuko nao, wataka kufanyia maudhi kwa ndani au kufanyia maudhi kwa nje, elewa tu hivyo inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.